Na bwana, kutokea huku mkoani Tanga nimekutana na TWAHA Kiduku katika pambano zito la leo, Yanga dhidi ya Azam FC. Twaha ndani ya jezi ya waya wa Azam FC. Kumbe ni shabiki wa Azam.
Eh bwana.
Kindaki ndaki.
Eh, shosho.
Mbona sijakujuaga?
Ah, nipo mbona kitambo.
Au ni mimi ndo nimechelewa kukufahamu?
Wewe ndo umechelewa.
Kukufahamu.
Eh.
Leo ni hatua ya fainali katika kombe la Azam Sports Federation. Maandalizi yenu yapoje mkiwa kama watu wa Azam? Lakini pia tunaona wapinzani wenu wamejiandaa kiukubwa zaidi. Hii inaleta chachu gani kwa upande wenu?
Ah, kwanza kikubwa zaidi mimi naona Azam kama Azam FC, timu bora, bidhaa bora, imejiandaa vizuri. Umeona bwana, na ukiangalia hata kocha na wachezaji wana uchu wa ili kombe, kwa sababu karibia misimu minne haikufanikiwa kupata, lakini sasa hivi hili litakuwa la kwanza. Sasa hivi lazima wachukue, panapo majaliwa.
Aliendi popote. Nimewasikia wanasema sisi tunalitetea tulirudishe lilipokaa, hatulipeleki popote. Yanga ndio anayesema maneno kweli atamtamilika leo?
Ah, kikubwa mimi naamini kila mmoja lazima, hamna mtu ambaye hata sisi tunapoenda ulingoni mtu asema mimi naenda kupigwa. Kila mmoja anaanza ushindi.
Kweli.
Umeona hata wao watasema hivyo na sisi pia tutasema hivyo. Lakini leo uwanja ndio utaongea pale.
Ukubwa na makubwa ambao wameyafanya ndani ya msimu huu Young Africa, pengine labda tuseme yanawabeba na kuwafanya watembee kifua mbele katika mchezo huu wa leo wa fainali ya Azam Sports Federation Cup. Kwa upande wenu, kwa yale walioyafanya, hayawatii hofu kama mashabiki, labda kuhofia wanahitaji kuandika historia zaidi msimu huu ili waumalize kama vile ambavyo wanatamani?
Ila ndio wametutia hasira zaidi.
Wamewatia?
Yeah, wametutia hasira zaidi.
Au kama kocha alivyozungumza?
Yani ndio wametutia hasira zaidi. Yani sawa sawa hapo wamemkanyaga nyoka mkia, subiri subiri shosho.
Wamemkanyaga?
Nyoka mkia.
Naomba tukutane baadaye.